Inakuwaje Tali?
Chaga lane.
Tali ndo umeingia hapa babangu. Hapa nilikuwa nakuwaza babangu.
Chaga boy. Wewe.
Noma sana mwanangu. Leo umepiga kitu.
Kitu gani bwana na wewe?
Unaona makubwa makubwa babangu, hiyo ni kilo mikibao.
Kimzigo hiki tu.
Ai babangu, mimi nipata kidogo tu leo, sote kama utapata hata 5,000 hapa.
Wapi? Mzigo wako wapi?
Sio hapa babangu, ni kaduchu tu babangu, hata hakana maana.
Sio mwanangu, wewe umepiga.
Ah, acha kunichola bana. Tali unapenda kunichola aisee.
Baba yako yuko nyumbani anasema mwanangu yuko town.
Anajua anapambana kinyama na magari hapo na magereji, kumbe baba sina hata hii kitu yani.
Sasa.
Nielekeze babangu, inakuwa
Bwana, lakini mwanangu. Nikuulize mwanangu. Unajua umeenda shule.
Ai mimi mabeti nimepiga kinoma yani hapo nimepiga mpaka nimekili.
Lakini mimi pia shule nimeenda. Sawa, tumezunguka na vyeti huko, labda tumepambana tupate ajira, tumefeli. Unataka kuniambia ndo tumefeli kabisa maisha?
Sasa babangu utakufanya nini tena kati hapa ndo maisha yetu hapo, unaamka zako asubuhi, unaamka kofie, unakwenda kuchukua zako makopo, unapata buku buku mbili unakula, inakuwa imeisha. Unataka tena nini tena babangu? Usichukue hata hiyo gold unapata hiyo kitu.
Kwa mwanangu, sikiliza, tunaweza kusubutu.
Kufanya nini sasa?
Hii kazi ngumu sana. Sisi wanaume, au sio?
Eh.
Kwa elimu tulionayo hiyo hiyo tunaweza kusubutu.
Unasubutu vipi sasa babangu, na kadusha kwa hapo napiga kazi hapa, mageti yako ndani hata hapa kwenda kuomba kazi una.
Oa mwanangu, mimi nawaza.
Una wazo gani tena? Unataka kushaanza kuanza ujinga wako tena hapa.
Tufanye hivi. Kuanzia kesho. Sawa? Kila siku inayoenda kwenye mishe zetu hizi hizi kupitia kazi hiyo hiyo unaweka shilingi 3,000. Sawa? Kwa muda wa miezi
Miezi 6.
Kwa mwezi utakuwa una kama 90,000 hivi. Alafu kwa miezi 6 piga hesabu za haraka haraka inafika kama 540,000. Baada ya hapo natafuta kozi yoyote ile, kuna kozi za udereva, kozi ya ufundi. Tukifeli kabisa kwenye hizo kozi, hata upishi. Naachana na hii kazi.
Babangu hapo bado hujanishawishi kabisa babangu yani. Yaani wewe uanze sasa hivi hapo anze kuweka hiyo hela babangu unapata shilingi ngapi? Angalia kama leo nimepiga kazi hapa sio kama mzigo nimepata hata tabu huku. Alafu nipate hela kuweka naipata wapi?
Sikiliza sasa. Uwezekano upo, niamini.
Inakuwa uongo babangu yani. Mimi hapa
sikiliza, hili ni jambo linawezekana.
Tunafanyaje? Unafanyaje?
Subutu. Sasa sikiliza. Cha kwanza tunaamka mapema. Tunaingia mzigoni. Tuhakikishe kila siku tunaweka shilingi 3,000, miezi 6. 3,000 ni 3,000. Ikifika ile jambo linawezekana hiyo. Maisha magumu sana. Hii tunatembea juani muda wote. Tuitumie miezi 6. Inawezekana. Sawa? Lazima tukaze, sisi ni wanaume, tuitumie elimu yetu hiyo hiyo, tupambane. Hatuwezi kubaki kwenye hii kazi maisha yote, inakuwaje yani? Hali hii kazi ngumu.
Lakini kweli babangu za kama tukiongea ikawa kweli yani babangu, lakini inakuwa ngumu sana sasa.
Oya tuamue. Afu mimi
Lakini mimi nakuamini, inawezekana wewe tukafanya tukatoboa.
Wewe madini unayo, mimi madini ninayo.
Hiyo babangu inaweza ikakaa sawa yani babangu. Inawezekana Sagodi kanikutanisha na wewe mimi niwe mshua.
Okay, poa. Wewe umefika muda mrefu, hujaandaa labda kadongo nini?
Salim, ujue ni mzuri sana. Sitamani ukae mbali na mimi. Wewe ni kama nuru kwenye macho yangu. Wewe kama dhahabu. Na ndio maana sichoki kutazama. Endapo utakapata mtoto wa kwanza, atakuwa wa kike, atafanana na wewe, kwa sababu wewe ni mzuri sana.
Roma, nakupenda sana. Mimi pia natamani hivyo, lakini vipi ukija kunisaliti?
Siwezi kukuumiza. Mapenzi yanahitaji.